Ambaye anapigwa na bibi akawa anaogopa sana, kwa sababu anajua kipigo kitakachompata atakapofika kwa nyumba kuchelewa. Lakini huyu mwanaume akamwambia, wewe tutaenda na wewe ili kile ambacho kitafanya uweze kutoka kwenye shida hiyo niweze kukusaidia, kwa maana umeniomba msaada. Sasa wakati alipoenda akagogagoga nyumba, yule mwanamke ako na hasira sana kwa kuja aweze kumpiga kama ilivyo kawaida yake. Lakini wakati anapofungua akapatana na yule mwanaume, lakini hakujua, alidhani ya kwamba tu ni yule mumewe. Sasa yule mume akawa amegoga yule mwanamke kofi na akaondokea. Sasa huyu wake akabaki hapo anarukaruka akisema, wewe leo utaona. Lakini sio yeye alikuwa amegonga, yeye alikuwa amegonge. Kama angeambiwa ma, angeenda. Sasa hadithi hii yangu inaenda sawasawa na mahubiri yangu ya kwamba hatuwezi bali tunawezeshwa, na hakuna jambo ambalo linafaa kutuogopesha kwenye safari ambaye tunaendelea nayo. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya sermon ya leo tunapofunga makambi. Umeniteua niweze kukuwa mnenaji wa leo. Bwana, naomba niweze kusema yanayotoka kwako yatakayoweza kuwa baraka kwa kila msikilizaji. Tubariki sisi ambao tuko hapa na wale ambao wanafuata kupitia kwenye mitandao, uweze kutubariki zote kwa pamoja na uweze kutuunganisha kama familia moja. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Wapendwa, hakuna kitu ambacho Mungu hapendi kama mtu ambaye ni muoga au kikundi ambacho kina uoga, kwa sababu watu ambao ni waoga na mtu ambaye ni muoga anamalizia kuwa mwenye kuabudu masanamu au kuabudu miungu au kutegemea viumbe ambavyo vimeumbwa na Mungu. Samoni hii ya leo ningependa sana kama ingeweza kueleweka masikioni mwa wana matengenezo, haswa wale ambao tunawahubiria. Ningependa sana kila mtu aweze kuishikilia na kuielewa kwa dhati, kwa sababu tuna safari kubwa sana ambaye tunaelekea. Na safari ambaye tunaelekea, wapendwa, lazima tujue tuna vita ambayo iko mbele yetu, kuna mapambano yaliyo mbele yetu, na wote tumehusishwa, na kila mmoja lazima aondoe uoga. Na tunapoongelea uoga, si uoga tu kwa ajili ya imani, bali ni uoga hata kwa mambo yako ya kawaida. Wakati ambapo Mungu ametuchagua tuweze kupeperusha bendera hii ya wana matengenezo au reformer wa wakati wa sasa, ina maana Mungu yuko pamoja na sisi na Mungu yuko miongoni mwetu. Na kwa sababu Mungu ako pamoja nasi, ina maana ya kwamba tunahitajika kuwa na nguvu zinazoonekana katika maeneo ya kawaida na katika maeneo ya kiimani. Kwa sababu Biblia inaposema ya kwamba kuna malaika watatu ambao walionekana wakiruka angani wakiwa na Injili, hao malaika wanawakilisha watu ambao wana ukweli katika siku za mwisho. Na malaika hao wanawakilishwa na wana matengenezo ambao wameinua ukweli, wameinua Biblia na wameamua kuitetea ukweli wake.
Wakati madhehebu na dini za leo wanapokanyagia ukweli chini, wana matengenezo wamejitoa kwa sababu ya kusema ukweli unaokataliwa na makafiri. Sasa ningetaka tuanze na andiko ambalo ni la Timotheo wa kwanza 1 mstari wake ni wa 18. Timotheo wa kwanza 1 mstari wake wa 18, na ningeomba kila mtu aweze kuwa makini sana kusikiliza. Sitachukua muda mrefu, nitachukua muda mfupi sana, na ninatumai ya kwamba kila mtu ataweza kunielewa. Soma tusikie.
Maandiko matakatifu yanasema, mwanangu Timotheo,
Yanasemaje? Hapa tunaona Paulo anaandika barua akimwandikia Timotheo. Anasema, mwanangu Timotheo,
na ukabidhi agizo hilo liwe akiba,
ninakuagiza agizo hili na liwe akiba
kwa ajili ya maneno ya unabii,
kwa sababu ya maneno ya unabii
yaliyotangulia juu yako,
yaliyotangulia juu yako, ndiyo
ili katika hayo uvipige vile vita vizuri.
Basi kwa hivyo wakati ambapo Paulo anapoandika barua hii kwa Timotheo, anamwambia kuna neno la unabii ambalo limeweza kuja na ni la kwako, ya kwamba lazima uweze kupiga vita vizuri. Kwa hivyo mahali ambapo panapigwa vita lazima kuwe kuna vita inayopiganwa na pande ya pili. Na mimi leo nataka niweze kuyachukua maneno haya haya ambayo yalikuwa yanaandikiwa Timotheo, ambaye kwa sasa hatuko naye duniani, niweze kuyachukua kwa kila mshiriki ambaye ni mwana matengenezo. Unabii ambao ni wa sasa ni ya kwamba kila mwana matengenezo wa ukweli lazima aweze kujua kuna vita na lazima awe tayari kupigana. Hakuna jambo lolote ambalo litaweza kufanikiwa kama wewe hautakuwa umejipanga katika kupiga vita. Mambo mengi ambayo yanatukumba kama wanadamu, nitaweza kuzungumzia jambo la kawaida na pia nitaweza kuzungumzia mambo ya kiimani, na kila mmoja hapa kuna vita ambayo inapiganwa ndani yake na lazima uishinde, kwa sababu utakaposhindwa hakuna mahali pengine isipokuwa ni mahali ambapo kunawaka moto, na hakuna mtu ambaye amekuja leo kwa makambi anayetegemea kuingia kwenye moto wa jehanamu, labda yule ambaye pengine anafananishwa na Yuda ambaye hakukubali kuongoka hata kama alitembea pamoja na Yesu. Sasa tunaona ya kwamba lazima tukubali kupiga vita, lazima tukubali kupiga vita kwenye mambo yako ya kawaida na kwenye mambo yako ya kiroho. Katika kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso 6 mstari wake ni wa 10. Waefeso 6 mstari wake ni wa 10, inaongelea habari za silaha. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo watu wanabeba silaha wakiwa hawajiandai kwa sababu ya kupigana. Kwa hivyo kila mtu ambaye ni msafiri, Biblia inasema lazima abebe silaha. Ukiteremka kule mpaka chini mstari wa 17 unapata kuna neno hapo, ipokee chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu anapotuita kwenye imani lazima tujiandae kwa kupigana. Lakini kupigana hapo katika hiyo Waefeso imeandika sio kupigana kwa kimwili, na silaha zetu sio za kimwili, ni silaha ambazo ni za kimungu, na vita ni ya kiroho ambayo inapiganwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo ambayo tunaweza tukaongea kwenye kundi kama washiriki, na kuna mengine ambayo yanakuhusu wewe peke yako na yananihusu mimi peke yangu. Na Paulo anapoandika barua kwa Timotheo hakuandika akiandikia kundi, aliandika akimwandikia Timotheo. Lazima Timotheo ujiandae kupigana vita.
Na mimi nataka niseme ya kwamba kila mwana matengenezo lazima ajiandae kupigana vita, na wewe ujue ya kwamba vita ambayo unaenda kupigana lazima uweze kushinda, kwa sababu yule ambaye anayetuongoza katika vita ni Mungu, ambaye hakuna yoyote ambaye anaweza kumshinda, maadamu wewe umekubali kuchukua silaha ambazo yeye anasema ni za kimungu. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4 anasema silaha hizo zina nguvu katika Mungu ambazo zinaweza kubomoa ngome. Silaha hizo ni za Mungu ambazo zinaweza kubomoa ngome. Kila mmoja hapa ana ngome ya kwake. Inawezekana ikawa kuna jambo ambalo unajaribu kulishinda, lakini bado kuna mapambano. Kuna mapambano. Sasa nimesimama hapa niweze kukuambia hivi, lazima upambane, na utakapopambana uwe unaamini ya kwamba utashinda, kwa sababu hakuna yoyote ambaye amewahi kuwa pande ya Mungu na akashindwa. Wowote ambao walimtegemea Mungu mwisho waliweza kupata kushinda. Kwa hivyo mambo ya kawaida, kwa sababu tunaishi duniani. Leo dunia inalia ya kwamba uchumi umeharibika, lakini hata kama uchumi umeharibika, bado mahitaji yale yale ambayo yanatakikana bado yapo, hayajaenda mahali. Na ukienda katika leo sehemu ambazo ni za kufanya biashara, unapata ya kwamba kuna ushindani, kuna competition ya biashara. Lakini kuna biashara ambayo inafanyika na watu wa dunia na kuna biashara ambayo inafanyika na mtu wa Mungu, ambaye mtu wa Mungu aliye na imani na Mungu hawezi kuogopa kuanza jambo, kwa sababu akiamini katika Mungu, lazima jambo lake litaweza kufanikiwa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba tunahitaji vitu na dunia inatuangalia. Kwa mfano kama sasa hivi tumesikia kuna mtu ambaye tumechanga, na bado kama wangeamka wengine nao waongee shida zao, wengine pia tungeanza tena kushanga. Lakini lazima tujiulize ni nini ambacho Mungu ametoa ahadi kwa watu wake. Mungu ametoa ahadi kwa watu wake ya kwamba hawafai kuwa na uoga katika jambo lolote wanalolifanya chini ya jua. Na watu wengi wamekosa kutimiza ndoto zao kwa sababu katikati ya safari wanaingia uoga, wanashindwa kufanikiwa. Lakini yule ambaye anakuwa na uoga ni yule ambaye haamini na hana imani. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walipokuwa katika chombo moja ambacho kilikuwa kinapita kwa maji, kukawa kuna upepo, na ule upepo ukafanya kile chombo kutikisika, na wakaogopa wanafunzi wa Yesu. Walipoogopa wakaenda kumuita Yesu. Alipoamka aliwaambia, mbona mumekuwa na uoga enyi wenye imani haba? Hakuna kitu kizuri kama kuamini na kuwa na uhakika na unaamini kwa nani. Biblia inasema katika Yeremia 17 mstari wa 9, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ambaye anamfanya mwanadamu kuwa kinga yake, wakati moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hivyo kuna laana kwa watu ambao wanategemea wanadamu. Na watu wengi wamekosa kufanikiwa kwa sababu tegemeo lao waliweka kwa wanadamu ambao ni wanadamu wa kufa. Mtu hata awe na pesa kiasi gani, hata mtu ambaye amesoma kiasi gani, usiweke tumaini lako kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakugeuka wakati wowote. Mwanadamu anaweza akakufeli wakati wowote. Lakini kama utaweka tumaini lako na tegemeo lako kwa Mungu na kwa Yesu ambaye ni mwanawe, lazima utafanikiwa katika lolote ambalo umekusudia kulianza. Unaona Biblia inasema kabla ya kuanza jambo lolote, nataka dua, nataka sala, nataka maombi ifanyike kwa ajili ya watu wote. Hicho ni kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Kwa hivyo dua inafanyika kwa nini? Kwa sababu unatakikana wewe lolote ambalo umekusudia kulifanya uweze kulikabidhi Mungu. Tegemea Mungu katika kufanikiwa kwako. Tegemea Mungu katika kusimama kwa ndoa yako. Tegemea Mungu katika kusimama kwa familia yako. Tegemea Mungu katika kusimama kwa biashara yako, maadamu biashara yako ni halali. Mungu ameshasema katika Biblia, anabariki kazi ya mikono ya watu. Na wakati Yesu alipokuwa anawaangalia wanafunzi, aliwaambia msifikiri mnakula nini, mnavaa nini, kwa sababu mataifa yanafikiri hayo. Ndege wa angani hawalimi, lakini wanakula, na hata maua Mungu anayapamba yanatamanika. Inakuwaje kama nyinyi wana wa ufalme hamtaweza kuwa zaidi ya wao? Kwa hivyo ina maana ya kwamba ni haki ya kila Mkristo wa kweli kumiliki ahadi kutoka kwa Mungu. Lakini kile ambacho kinaweza kuondoa ahadi yako kwa Mungu ni wakati utakapokuwa wewe unatumia akili zako. Wakati unapotumia akili zako, ina maana ya kwamba Mungu hana nafasi tena. Wewe unategemea akili zako, na wale ambao wametegemea akili wamemalizia kwa waganga, wamemalizia kwa wachawi, na wengine wamemaliza kukosa kufanikiwa. Ndoa zao zimekosa kusimama, biashara zao zimekosa kufanikiwa, kwa sababu hawajaweka tumaini lao kwa Mungu. Wameweka kwa wazee wa kanisa, wameweka kwa wachungaji, wameondoa tumaini lao kwa Mungu. Sasa mimi katika mahubiri ya leo, kabla sijaingia katika hali ya imani, ningetaka kwanza nikueleze wewe ahadi yako ya kufanikiwa ni ya hakika na ni ya ukweli. Na ndio maana kila muumini anapopiga magoti anazungumza na Mungu, unatakiwa maombi yako yasiwe na shaka yoyote, yasiwe na shaka yoyote, kwa sababu unamuomba aliye nacho. Maana hakuna kitu ambacho tunamuomba Mungu hana. Kila kitu, samahani, kila kitu ambacho tunamuomba Mungu anacho, lakini kinapatikana kwenye mkono wa mtu aliye na imani ya kweli. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuamini. Unaamini katika nani? Unaamini wapi? Kama unaamini katika Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza akakutoa kwa Mungu. Kama unaamini katika Mungu, hakuna mtu atakuzuia kile ulikuwa upate ukose kukipata. Lakini ukiamini kuna mtu anaweza kukuzuia ya kwamba ndoa yako isisimame, ni kwa sababu wewe akili zako ziko kwa huyo mtu ama ziko kwa hicho kitu. Lakini kama tumaini lako liko kwa Mungu, ina maana ya kwamba kufanikiwa si tafadhali, kufanikiwa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunahitaji vitu, tunahitaji tukija hapa kukusanyika tuwe na utajiri, tuwe na fedha na dhahabu, ni za Mungu. Hakuna mahali imeandikwa wale wanaoamini Mungu wawe maskini. Hakuna mahali. Tunasoma watu matajiri wa vitu, akina Ibrahimu. Tunaona Ibrahimu alikuwa tajiri wa vitu, alimwamini Mungu, akatembea na Mungu. Ingawa katika safari ya Ibrahimu na Mungu ilikuwa bado na changamoto.
Lakini wakati Ibrahimu alipotegemea Mungu, alipomrudia Mungu, tunaona habari za Ibrahimu tukizisoma kwa Biblia ya kwamba alifanikiwa, alitajirika. Unajua kuna watu ambao wamewekwa akili ya kwamba utakapokuwa mwana matengenezo unatakiwa uwe maskini. Hakuna mahali imeandikwa. Hakuna mahali imeandikwa wana matengenezo wawe maskini. Hakuna. Hiyo roho ya maskini ikemee. Ikemee. Unatakiwa wewe kuamini ya kwamba wewe unaweza ukamiliki vitu na bado ukabaki tena kwa Mungu. Kwa sababu tena usimiliki vitu, tena vitu vikutoe kwa Mungu. Mungu anasema mnaomba vibaya ili mkipata mtumie kwa anasa yenu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna vitu Mungu hawezi kukumilikisha, maana Mungu anaona mbele. Kwa hivyo tutakapokuwa sisi ni wa kweli baada ya Mungu, hakuna vitu ambavyo vinamilikiwa leo duniani ambavyo Mungu hatakubali umiliki. Atakumilikisha, maana utazitumia kwa kumtukuza nani? Mungu. Soma 6:16 kitabu cha Timotheo wa kwanza. 6:16 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Maandiko yanasema hivi.
Yanasemaje?
Inasema bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo inasema bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuata haki, utauwa.
Ndio. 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 Unasoma 6.
Naam.
6:16.
Inasema hivi, ambaye yeye peke yake.
Ndio. Ha? Ni wa kwanza, umesoma ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza eh?
Naam.
Hapana, hebu angalia 3:16. Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kubwa.
Ndio. Imekuwaje? 6:17. Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa,
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa
waagize wasijivune,
waagize wasijivune,
wala wasiutamanie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu, atupaye vitu vyote
Ndio. Wamtumaini Mungu anayetupa vitu vyote kwa wingi,
kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha.
Unaona? Kwa hivyo ina maana ya kwamba vitu vyote Mungu ni vyake na ndiye anayewafanya watu kuwa matajiri. Ingawa sio kila mtu ambaye ni tajiri ama mtu ambaye ana vitu ametoa kwa Mungu. Kwa sababu kuna mtu ana gari kubwa, ana nyumba kubwa, ana utajiri, lakini aliua mtu akalipwa. Sasa siongelei hiyo. Ninaongelea wewe kupata vitu kutoka kwa Mungu. Hakuna kitu kizuri kama wana matengenezo mumiliki vitu vya Mungu. Mtakapomiliki vitu vya Mungu na kweli muwe mnamaanisha, ina maana ya kwamba kufanya kazi Nairobi peke yake ni kwa dakika chache, utakuwa ni kwa muda wa haraka sana, kwa sababu vitu ambavyo vimemilikishwa na Mungu mikononi, mtajua ya kwamba ni Mungu amewamilikisha, kwa hivyo vitatumika kwa kumtukuza nani? Kwa hivyo pesa ni nzuri, lakini zikiwa kwenye mikono wa mtu wa Mungu, mkono wa mtu wa Mungu ukimiliki pesa, ina maana ya kwamba hakuna nyumba watu watalala njaa, bora ako karibu, kwa sababu pesa ziko mkononi mwa mtu ambaye anamjua Mungu. Lakini pesa zikiwa mkononi mwa mtu asiyemjua Mungu, ni kilio kwa yatima, ni kilio kwa wajane, ni kilio kwa maskini. Lakini tuwaache hao ambao wametafuta pesa kwa sababu tu ya kuumiza, si kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Tusemezane hapa sisi kama wana matengenezo, ina maana ya kwamba tutakapoanza jambo katika mikono yetu, ina maana ina baraka ya Mungu. Utakaponunua kama shamba kama hii na umemtegemea Mungu aliyeumba dunia hii, ina maana ya kwamba mazao utakaopanda yatazaa dabu dabu.
Yakobo alipoenda kwa Labani, Labani aliona baraka kwa Yakobo na wakabidi waelewane ya kwamba lazima tukubaliane katika hizi kondoo zako ni gani na zangu ni gani. Wakakubaliana ile itazaa doa doa marakaraka, hiyo ndio itakuwa yako. Sasa kwa sababu Yakobo alikuwa na baraka ya Mungu, alikuwa anaota, anaona mabeberu ya madoadoa yakiwapanda zile kondoo. Walikuwa wanazaliwa marakaraka madoadoa ambayo walikuwa wamekubaliana ni ya Yakobo. Yakobo ana baraka kutoka kwa Mungu. Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Isaya 58 mstari wake ni wa 12 na 13. Tusiwe wana matengenezo tu wa kusema, bali tuwe wana matengenezo wanaomaanisha na wanaoonekana.
Utaitwa mwenye kutengeneza,
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza.
mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Tupe habari. Kwa hivyo hapa tunaona jina la wana matengenezo mahali linapatikana hapo. Wewe utaitwa mwenye kutengeneza kwa sababu unatengeneza mahali palipobomoka. Endelea.
Inasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi
Ndiyo. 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 Maliza. Ukiitukuza ndiyo. Ndiyo. Nawe nami nitakupandisha mahali pa nchi palipo inuka.
palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, urithi wa Yakobo baba yako.
Nitakulisha nini? Kwa hivyo hapo tunaona wana matengenezo wa Sabato ambao wameahidiwa, mtakapokuwa wana matengenezo wa Sabato, nitawainua mahali palipoinuka na nitawalisha urithi wa Yakobo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ahadi hiyo haikuahidiwa tu wana wa Israeli, ni ahadi ambayo tuko nayo mpaka sasa. Wale ambao ni wana matengenezo wa kweli, basi watamiliki paka baraka za Mungu za kawaida tu. Ina maana ya kwamba wewe chochote utakapo kanyanga, mahali popote utakapo kanyaga kwa mguu wako, ujue ya kwamba umemiliki. Mahali popote utakanyanga na mguu wako, ujue ya kwamba umefanyaje? Umemiliki. Na Mungu amekumilikisha. Kwa hivyo utaikani kuwa na mawazo mangapi? Nimemiliki, sijamiliki. Nimemiliki, sijamiliki. Tunapoongelea hata ule ujumbe wa kusema kwamba hitaji tuende country living, si country living hizo mnaenda kwa sasa. Hapana, Mungu hajasema uende country living tena tena tuanze kukuchangia na uko country living. Tunajua nilienda country living watoto wanalala njaa. Ulienda country living kufanya nini? Watoto wako njaa? Kwani country living ina maana gani? Sina maana ya kwamba umeenda huko mashambani unalima. Sina maana ya kwamba una maboga. Sina maana ya kwamba una chakula. Sasa hawa wana matengenezo ambao unaenda sasa, alafu wanabaki sasa kuchangiwa kwenye group za WhatsApp. Tuchangie wa mtu fulani alienda country living. Hapo hakuna maana matengenezo iko hapo. Hakuna. Mimi nakwambia lazima tuhisi na lazima ionekane nguvu ya Mungu ikiwa pamoja na sisi. Kama si hivyo, basi tumepotea.
Basi hatuko njia sahihi. Lazima hata Mungu mwenyewe aonyeshe. Unaona mitume walikuwa wanaomba, alafu nyumba inatingika, ikiwa ni ishara ya kwamba Mungu ako hapo. Lazima tujue Mungu ako pamoja na sisi kwa kile ambacho Mungu atakionyesha na kitaonekana. Lazima watu waseme wale watu Mungu ako pamoja na Mungu ako pamoja na. Lakini tumeshasoma katika mara ya kwanza tukisoma, tumeambiwa Timotheo ameandikiwa, akaambiwa lazima ujitayarishe kupambana, kupiga vita. Kwa hivyo hakuna kitu ambaye kinapatikana kwa urahisi. Hakuna mtu atakuchukua hapa akupeleke pale paka utaenda. Lakini utakapoenda unaenda ukiamini katika Mungu. Unaona Ibrahimu anapoitwa katika Uri wa Wakaldayo, anasema kwa imani alitoka, lakini aliamini yule aliyemuita, lakini alifanikiwa kwenye Alienda.
Alitoka, alienda.
Safari yetu ya sasa lazima tuitegemee Mungu, ya kwamba safari yetu iko na Mungu.
Amina.
Wana wa Israeli katika kitabu kinaitwa Kutoka 13 mstari wake ni wa 17. Ninapenda sana story hii kwa sababu tunafaa tusiirudie. Tunafaa kusoma katika history ya wana wa Israeli. Maana wana wa Israeli Mungu aliwaongoza kuwatoa kwa Farao. Akasafiri na wao barabarani, kwa sababu nyuma yao walikuwa wamefuatwa na jeshi la Farao. Alafu kando na kando kulikuwa na milima, na mbele yao kulikuwa na bahari ambaye hakuna mtu alikuwa kwenye msafara huo angefikiria ya kwamba kunawezekana kuwa na barabara kwa bahari. Hata wale ambao wako sasa, tukiweka kwa akili ya kawaida, unaweza kujiulizaje inawezekana barabara ipatikane kwa bahari? Inawezekanaje? Lakini kwa sababu safari hiyo ni Mungu alianzisha, ni Mungu alikuwa na safiri nao, ndio kwa uwezo wa Mungu, Mungu akatengeneza barabara katikati ya bahari, wakapita.
Ya bahari,
Sasa mnangojea bahari gani tukapite? Ama imeandikwa kuna bahari tunaenda kupita huku mbele?
Hapa.
Lakini bahari hiyo ni yale matatizo na shida unazoziona wewe, ni yale mawazo unaona ya kwamba imefikia mahali ya kwamba wewe hauwezi kuibeba, ndiyo bahari hizo. Unaposema mtaambia milima ing'oke, si ati ya kwamba kuna mlima huko pale unaitwa Mount Kenya utang'oa, lakini kuna vitu ambavyo vitaonekana kuwa mlima kwako ambavyo kwa imani katika Mungu utapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa soma hiyo tusikie wana wa Israeli habari zao. Inasemaje?
Inasema, ilikuwa hapo Farao alipokuja kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Filisti.
Inasemaje? Ndio. Yaani wakati Farao alipowaachilia, Mungu alikataa kuwaongoza wana wa Israeli katika njia ya Wafilisti. Kwa hivyo kulikuwa na njia mbili. Kulikuwa na njia ngapi?
Njia mbili.
Kulikuwa na njia moja ambayo ilikuwa fupi, lakini ilikuwa ni ya Wafilisti. Na kulikuwa na njia nyingine ndefu ambayo Biblia inatueleza ndio walipita huko. Walipitishwa huko njia ndefu na wakaangamia huko wengi sana. Lakini walikuwa na barabara ya karibu, lakini Mungu alikataa kuwapitisha kwenye barabara ya Wafilisti. Kwa sababu gani? Endelea.
Inasema, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu,
Inasemaje? Ilikuwa hiyo njia ya Wafilisti ilikuwa ni ya karibu, lakini Mungu alisema
maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hao hapo, watakapokutana vita
ndio watakapokutana na vita na kurudi wapi?
na kurudi Misri, Na kurudi Misri.
Sasa ni kitu gani ambacho Mungu aliona? Safari imeanza, lakini safari hii ambayo imeanza ikipitia barabara ya Wafilisti, wanarudi wapi?
Misri.
Misri. Lakini ni kitu gani kitawafanya warudi Misri?
Woga.
Kwa sababu wamekutana na Wamekutana na vita.
Na vita.
Aliona ya kwamba watakutana na vita na wataogopa. Watakapoogopa Watarudi Misri.
Misri.
Kwa hivyo hakuna mtu muoga anafika mbinguni. Waoga wote Misri. Unaona katika 21:8 kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema ya kwamba waoga, wasioamini, waogo wote wanaenda katika moto wa jehanamu.
Jehanamu.
Kwa hivyo ina maana waoga wote wako Misri.
Misri.
Kuna mbinguni?
Hapana.
Habari za Misri ni za kupeleka watu mbinguni?
Hapana.
Habari za Misri ni watu kwenda wapi?
Motoni.
Jehanamu. Kwa hivyo sasa hivi unajua, msiseme mko wengi. Nyinyi watu wachache sana. Unajua mimi nikaona ati hapa ati kwa sababu mko hapa kwa hizi hema mmefunga fungana fungana ati mfikiri mko wengi. Kwani hii Nairobi iko na watu ngapi? Milioni 5. Sasa milioni 5 jihesabuni na milioni 5. Mna kitu hapo?
Hapana.
Hakuna kitu. Kwa hivyo kuna safari ya kuwapata watu milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5 Nairobi. Na maana ya kwamba misheni yetu ikienda sawasawa na Mungu anavyotaka, ina maana makambi ijayo, ina maana hatuwezi kutoshea kwa kiwanja hiki. Lakini iweze kufanikiwa, unajua sasa wewe umeanza kufikiria itawezekanaje kwa sababu unatumia akili zako. Unajua umeanza kutumia akili zako sasa, inawezekanaje? Wewe jiulize, iliwezekanaje watu 12 kufanya wewe uamini? Kwa sababu Yesu alichagua wanafunzi ngapi?
12.
Kwa akili ya Yesu ilikuwa inawezekanaje wahubiri dunia? Ilikuwa inawezekanaje? Na alikuwa anajua tena mmoja hapo hapo si mkweli. Na usifikirie hata hapa wote tuko wa kweli. Kuna wengine wako mission, wamekuja kufanya uchunguzi, wako katika upelelezi. Kama wewe uko katika upelelezi ushindwe. Unasikia wewe? Hebu mwambie wewe uko kwa upelelezi wewe. Umekuja upelelezi hapa wewe. Unajua kwanza ukimwambia hivyo kweli yeye utaona anavuga vuga macho.
Ushindi.
Hebu mwambie vizuri. Yaani unajua Yuda, tunaposoma habari za Yuda, wakati mwingine Mungu akitujalia tutasoma ni ya kwamba Yuda, Yesu alikuwa anajua ya kwamba Yuda alikuja mission ya kutafuta hela. Alikuwa mission ya kutafuta hela. Unajua katika wanafunzi wote wa Yesu, Yuda ndiye alikuwa msomi. Sijui kama unajua. Yuda alikuwa msomi na ndio unaona ile chondo cha pesa ni yeye alikuwa anabeba. Alafu Yesu anaenda anaponya mama, anamfufua, alafu anakuja kumpaka mafuta ya bei kali. Yuda anaanza kusema hii pesa bwana situngepea maskini. Haikuwa ya kupea maskini, alikuwa abebe. Alikuwa apole. Sasa tunaona wana wa Israeli kwa sababu ya kuogopa walipitishwa njia ndefu.
Njia ndefu.
Kwa hivyo mtu muoga wakati mwingi anapitia njia ndefu.
Njia ndefu.
Njia ndefu. Hiyo njia ndefu ndio tunataka tuseme hatutapita. Na ili tusipite njia ndefu, lazima kila mtu hapa aseme no retreat, no surrender katika kupambana. Nasikia debe? Yaani no retreat, no surrender.
No surrender.
Sasa wana wa Israeli walipopitishwa huko huko wakapita njia ndefu, ni sababu tu kulikuwa na njia karibu na hawangekubali kupita hapo, wangepata vita wangerudishwa Misri. Sasa hapa miongoni mwetu kama kuna watu ambao wanataka turudi Misri, nataka nikuonyeshe njia yao ili uweze kuwajua mapema mapema. Habari zenu? Sio tunafanya press up hapa tuwajue.
Salama.
Na hawana mahali wamechorwa, hawana mark.
Hawana mark.
Lakini tutawajua kwa sifa zao. Sifa watu ambao wanataka kurudisha kundi la wana matengenezo Misri.
Sifa zao.
Nataka nikupee sifa zao.
Sifa zao.
Sifa zao. Twende kitabu cha Hesabu. Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Hesabu 13 mstari wake ni wa 31. Tuteremke hapo.
Hivi.
Hebu by the way, kabla mjasoma, hakuna mahali ambapo panaanza bila wenye kuanza.
Kabisa.
Tunasikia mpaka sasa hivi tunaongelea pioneers of the Seventh Day Adventist Church. Tunasema turudi katika njia ya pioneers. Tunasema pale katika njia ya pioneers, hapo hapo ndipo kana ukweli. Turudi katika njia ya pioneers. Sasa swali, kwa sababu tuna watoto sasa, na wao watoto hao watakuwa wakubwa, sisi tunakufa. Unafikiri tutaenda mbali na hizi mazingira hivyo? Unafikiri hivyo tunapambana hivyo? Unafikiri kuna mahali tunaenda? Kuna siku mnakuja kuniangalia hivi, mniite na siitiki. Kuna siku inakuja, mtaniita sitaitika, mtanipigia simu sitachukua, kwa sababu nitakuwa nimekufa, nimelala, na si muda mrefu. Makau, unajua kwanza wewe ujiandae sana, kwa sababu wewe unajua umesema
Hakuna mwingine kati.
Unajua mimi nikifikisha 70 nitajua imeanza kuonyesha indicator. Labda kuongezewa bonus. Haizuru tuseme, lakini mzee nakutakia mema. Sasa tunatakiwa wakati ambapo wanaokuja kizazi, kama Yesu atakuwa amerudi, wapate misingi iliyowekwa na pioneers kwa sasa.
Amina.
Kwa sababu sasa dini zimeharibika, nomino imeharibika. Sasa inabidi turudishe katika barabara, halafu watakuja wasome waseme kulikuwa kina Ndasha, kulikuwa kina Collins, kulikuwa kina Ndebe, akina Ndeme. Wakisoma habari hizo watakuwa wapi? Saa hii tunaongelea Ellen, ako wapi?
Amekufa.
Si alikuwa nabii?
Naam.
Si amekufa?
Kabisa.
Si hata sisi tutakufa?
Naam.
Lakini kile ambacho kinahitajika mjue ni ya kwamba Mungu ameshachagua tuongoze kundi kwa sasa. Kabla hatujakufa, imagine ni sisi. Na mkitaka kurudi Misri, wekeni mwingine. Semeni, edeni sasa munipime na thermometer yenu. Naitwa thermometer ama
Iko sawa.
Wekeni thermometer yenu munipime. Mseme ai, ni kama data si yeye. Anza kupima Onyango na mita yako. Ni kama si yeye. Nataka niwaambie, itakapofika wazo kama hilo kwenye kundi, ni Misri tu. Ni Misri mimi nakwambia. Na Mungu ambaye anachagua mtu, ama nafikiri niliamka tu hivi nikaanza kusema mpe huyo, alafu nasikia ati kuna watu wanasema ati wana matengenezo, sisi hatutakiki mjadala, Ellen amekataa. Ellen amesema mjadala ni mbaya. Alafu yeye anasema nilisikia kutoka kwa Ndasha. Kinipi na nijadili? Si nilikuwa kwa mjadala Si ulisikilia huko Lakini wakati umekuja ukaamini, sasa Ndasha akawa mbaya, kwa sababu unanipima kwa thermometer yako, si ndio?
kabisa. kabisa. Mbaya, Kabisa.
Unanipima kwa kipimo chako wewe. Unapima mtumishi wa Mungu kwa mita yenye wewe umeweka. Wakati wana wa Israeli walipofika kufanya hivyo, Biblia inasema ya kwamba wale walioweka waliwarudisha Misri. Na unaona tukosi ambao tumetoka hapa hapa. Unajua kuna tukosi, mimi natujua, siwezi taja mtu. Tukosi. Hakuna kakosi ambaye saa hii hakako Misri. Kuna kengine Kanakuru. Unajua Onyango kale Kanakuru sasa hivi kako Misri kwa sababu mimi nawajua. Si hapo nilikuwa nakaa, si nilihubiri mimi. Si watu walikuja hapo, mimi hapo nilikuwa na kazi, ndio kanisa ilikuwa hapo.
Kabisa.
Si mimi baada ya kutoka Nakuru kuja Nairobi, si ndio wakaanza vipimo vyao.
Kabisa.
Sasa tulikaaga na tukaona ya kwamba kweli ubatizo ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Kwa pamoja eh?
Naam.
Sasa leo nimesikia wamesema tuko na makambi kesho. Sasa nikataka kujua na hii makambi vipi? Nikaangalia. Sasa nikasema imekuwaje hawa watu ambao wanasema wanabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho wanafanya makambi na wale wanabatiza kwa jina la Yesu. Kwa hivyo wale wanabatiza kwa jina la Yesu na wale wanabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho wanafanya makambi Wale wanasema zaka haiwezi kulipa wahubiri, wanafanya makambi na wale wanalipa wahubiri na zaka.
moja.
Hiyo si Babeli?
Babeli.
Babeli ni nini? Ni confusion. Wakati mko wawili msioelewana, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Hiyo ni Babeli, ni confusion. Sababu huwezi kutuambia saa hii mtu ainuke pale aseme tunafaa kubatiza kwa jina la Yesu, mwingine ainuke pale aseme tunafaa kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Kuna uelewano hapo?
Hakuna.
Tunaongozwa na roho moja?
Hapana.
Ina maana tuko hapa katika hii hema sababu tumepata Biblia inasema wawili hawawezi kutembea wasipopata Sasa wale waliodai ya kwamba hawawezi kutoa zaka yao ilipe mhubiri, sasa wameungana na wengine ambao zaka yao inalipa wahubiri.
Tumepatana. Wasipopatana. Wahubiri.
Si mimi najua watanifuata, si watasikia hiyo mumeza ikiwa hivyo ngumu ngumu, hiyo hakuna huruma iko hapo. Sasa wakati watu wanapotoka na kuanza kusema fulani fulani fulani, Onyango hata saa hii aende akalewe, makambi ingine tutakuwa hapa bila yeye. Dasha hata aende akalewe, makambi ingine mtakuwa hapa bila Dasha.
Amina.
Kwa sababu ama kuna mtu nilikujia na gari mpaka mfike. Si hata mimi nakujaga wakati mwingine kuchelewa kwa sababu nina changamoto zangu ambazo nikikwambia nazo nitakuwa mzigo kwako, sitaki kukwambia mimi. Si niliwapea hapa, nilipea hapa nikawa, unajua niliwaambia kwa mfano. Nikawaambia, si niliwapea hapa story ya mtu ambaye alipeleka mtoto, mtoto alikuwa amekufa anaenda kuzikwa na yeye anaenda kwa hospitali.
Naam.
Si niliwaambia?
Kabisa.
Sasa hiyo ninawaambia kwa mfano.
Kwa mfano.
Kwa mfano. Nikwambia hata ni neema ya Mungu mimi kufanya hii mkutano. Vinginevyo mimi singefanya.
Ungefanya.
Singefanya. Na sisemi mimi, inawezekana kuna wengine wamekuja tu kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hivyo kila mtu anajua pande yake.
Pande yake.
Kila mtu anajua pande yake. Soma andiko.
13
Inasemaje?
Bado wale watu waliopanda pamoja naye wakasema,
Waliopanda pamoja naye wakasema,
hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa,
hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa,
kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya.
Unaona, katika Israeli waliletewa habari mbaya, Habari mbaya.
Habari mbaya.
Lakini habari hiyo mbaya haikuwa imetoka kwa Mungu, ilikuwa miongoni mwao wana wa Israeli. Wengine wakaenda wakaja na habari mbaya, nao wakachukua habari mbaya wakaweka kwa akili wakatumia, wakati hawakukumbuka ya kwamba Mungu alikuwa amewapitisha bahari, akasimamisha bahari wakaenda.
Habari mbaya,
Hawakuona miujiza yote ambayo Mungu aliwafanyia, lakini Mungu alikuwa amewaambia edeni mkapeleleze, edeni mkapeleleze hiyo nchi tunakuja kuchukua. Lakini walikuwa wawe na imani na Mungu aliyesimamisha bahari, tena ndiye amewamilikisha nchi hiyo. Lakini wale walioenda kupeleleza wakaja na habari
Habari mbaya.
Habari mbaya. Wakati habari mbaya ilipokuja kwao, soma mstari wa 14 hapo ya kitabu cha Hesabu 14. Wakaanza kulia wote kama kwaya. Habari mbaya. Sasa hati hapa sasa tuanze kusema ati ya kwamba kuna watu leo wanasema ya kwamba the Godhead kuna watatu. Kuna watatu. Kuna Mungu Baba, hatuachane na Mungu Baba kwa sababu kuna wale wanasema hatuko kwenye Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Tuna wale ambao wanasema kuna Baba na kuna Mwana na kuna Roho, na wote ni nafsi tatu, ni watatu. Baba vile alivyo ndivyo alivyo Mwana, na hivyo alivyo ndivyo alivyo Roho. Sasa tuanze hapa kulia. Kuna watu wamekuja na habari mbaya sababu hatuamini hivyo. Tuanze kulia. Kile ambacho tunatakikana kuwa nacho ni kuamini ya kwamba kuna vita ya mambo kama haya yatatokea, Lakini sisi tunahitajika kuwa wenye kujiandaa
Yatatokea. Kupambana.
Kupambana. Lakini watu ambao hawakuleta habari.
Habari baya. Leo ndoa za watu wengi zimekosa kusimama kwa sababu, hebu sikieni wamama, nikwambie mapema, wachana na mtu wa kukuletea habari baya kuhusu mumeo, kuhusu mkeo, na uende ukafanya research. Mwanamke yoyote aliyetoka kwa nyumba yake kwa sababu ya habari mbaya, uniambie alienda akafanikiwa nini? Alienda huko akawa sasa mang'aa, akatogoka kwa shida, akaenda kwa shida 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na mwisho jikoni na mgoja, kwa sababu ya habari Habari baya.
Habari mbaya.
Wewe habari baya kuhusu kazi yako, wacha kulisten. Listen watu ambao wanakuambia mema kuhusu nyumba yako. Listen kwa mtu anakuambia mema kuhusu kazi yako. Listen mtu anakuambia mema kuhusu jamii ya Wakristo. Wachana na mtu anakuambia mabaya kuhusu deme, sababu hata hasaidii deme. We anataka tu umchukie deme. Tuko pamoja?
Naam.
Wachana na mtu ambaye anataka kukufitinisha na huyu. Hizi habari mbaya hazitoki kwa Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, Mungu ana habari tu mzuri mzuri mzuri, na kama kuna habari mbaya inayokuja kwa deme, Mungu anasema wewe enda, na kama hatakusikia enda tafuta mtu mmoja ama wawili, muende kwa deme, na kama hata wasikia liambie na kama hata ambia kanisa, sasa mfanye kama mtu wa Sasa enda ukamuongee.
kanisa, mataifa.
Unajua, by the way, mimi na si hata kwamba najidai. Usifikiri mtu kama mimi ama mtu kama Onyango ama wahubiri ni mtu wa kukaa kwenye kiti unazungumza ati habari ati huu dasha ngenge. Wacha nikwambie, Mungu anaweza hata kukupiga landi. Si urongo. Mungu anaweza kukupiga landi, si kwa sababu ya kitu ingine, ni kwa sababu hata Dasha akiwa amepotea, wale watu wamehubiria bado wako. Messenger akiharibika, message ijaharibika Unaona Yuda, si ati ya kwamba Yesu hakujua Yuda hajaokoka, alijua, lakini ukisoma, nitakuja kutafuta, ni ya kwamba Yesu alimvumilia kwa sababu angejaribu kusema habari mbaya za Yuda angesambaratisha Wakristo wote ambao ni wanafunzi, kwa sababu walimwamini, waliona akiwa mkweli.
kabisa.
Sasa kukaa kuwaeleza huyu jamaa si mzuri, Yesu alimgoja mpaka wakati yeye alijitokeza mwenyewe. Sasa wewe unakaa kwa kiti, wewe kwa nyumba yako mumepika ugali, alafu vile ati ninahubiri hapa, mnaenda mnakaa na watoto, mnaanza kusema unajua Dasha ako na wake nne, unajua Dasha alitupa bibi, unajua Dasha alioa bibi. Wewe unaona mimi kama ni wazimu? Nina akili mzuri mimi. Kuna mtu wazimu anavaa hivi? Wana fikiri kuna kitu sifanyi nikiwa na akili? Ni wazimu. Kama ningetaka tu kuwa wazimu ningekuwa wazimu wangu. Mngenizuia mimi niende nikalewe nikunywe pombe nikae huko Mngenizuia, mngenikujia na panga.
kabisa.
Lakini bado niko hapa ninahubiri. Ukitaka kujua habari yangu, kuja nitakueleza habari. Nasikia mzee? Ukitaka kujua habari ya Onyango, enda kwake umusikilize. Tuko pamoja?
No.
Na ukiona jambo lake hasikii, tafuta wazee ama wale ambao mtaenda na wao. Na kama sio hivyo mkae kama Kanisa.
kanisa.
Lakini sio hiyo yote inakuwaga ni ya shetani tu, haitoki kwa Mungu. Collins, habari yako? Uko salama? Kuna kitabu kinaitwa COL, Counsels of Christ
Object Lesson.
COL.
Naam.
Si ndio eh? Hebu nisomee 45.1. 45.1. Kwanza unisomee kichwa cha mada. Kichwa cha topic. Habari mbaya inawarudisha watu Misri. Inarudisha watu Misri. Waona fikiri kwa mfano saa hii utakuja kuambia watu habari mbaya kuhusu mhubiri. Hawa watu nawaambia wabaki hapo.
Si unawaambia wasabaratike? Sasa hiyo habari mbaya inawaokoa ama inawapoteza? Si ndio inasema habari mbaya inawarudisha watu wapi? Misri. Maana habari mbaya ikija wanasema sasa hata hatutaki Musa. Hatutaki Musa. Ai, ni kama Mungu hakuchagua Haruni. Tuchagueni wetu. Si ndio? Ndio walianza kusema. Katika hiyo Hesabu 12 si wanaongelea kuhusu mwanamke Mkushi ambaye Musa alikuwa amemuoa. Si walianza kumsema Musa kwa sababu akasema na bado Mungu anaongea na huyu jamaa. Sina badi zinasema hapo chini ya kwamba Miriam alipata ukoma. Sasa hapo hebu jiulize, kwa nini Miriam alipata ukoma na waliongea na nani? Sina Harun. Sina Miriam na Harun. Harun alipata ukoma. Kwa nini Miriam? Miriam alipata ukoma kwa nini? Ni yeye alianza. Sasa kile ambacho nataka nikueleze ni ya kwamba habari mbaya ni za kukutoa kwenye focus. Kwenye focus. Na hatuongelei habari mbaya tu za hapa. Nimekueleza habari mbaya ya familia yako. Familia yako. Wachana na mtu wa habari mbaya. Wa habari mbaya. Kazi yako habari mbaya. Hizo wachana nazo. Soma msomaji tusikie.
Hiyo inasema hivi.
Kichwa cha mada.
Kichwa cha mada kinasema Mpanzi aitwa kupanda.
Kinasemaje? 45.1.
Nasema inasema hivi. Shetani ana wasaidizi wengi.
Satan help us. Sasa sikiliza wasaidizi wa shetani. Wasaidizi wa shetani naomba uwasikie leo. Na kama wewe utakuwa msaidizi wa shetani hapa, kutoka leo umuache. Unaelewana? Soma tusikie inasemaje?
Inasema wengi wanaodai kuwa Wakristo,
wengi wanaodai kuwa ni Wakristo
wanamsaidia mjaribu kunyakua mbegu za kweli.
Wanamsaidia mjaribu kunyakua mbegu za kweli.
Za kweli.
Hebu kuja Ishmaeli. Nataka nikupe na mifano iliyo hai, nisije nikaongea. Huyu hata ukimuona na hii suti, na nani alikununulia? Ni ulikuja naye? Hapana, huyu lazima tuchagie suti leo. Mimi kwanza ni hiyo ndio hiyo tutajanga suti ya huyu jamaa. Sasa huyu jamaa amesikiliza mahubiri akiwa Muislamu wa msikitini miaka 10. Na Muislamu ambaye alikuwa anatembea na walimu wa Kiislamu kuwapeleka watu kwa Kiislamu. Picha zake zipo, ukitaka kuziona utaona. Alikuwa anakaa Kongo. Alisikiliza mahubiri debate zenye tumefanya na akina Mazinge. Wakati Mungu atamjalia mpe nafasi awapee ushuhuda kidogo. Lakini sasa vile tunaongea si Muislamu tena, ni Mkristo. Na unafikiri anaona mimi kama nani kwake?
Mwalimu.
Anaona nikiwa mwalimu wa kiroho kwake. Kwa pamoja. Sasa yeye ukampe habari baya za kwangu. Huyu si ni Muislamu atarudi? Utakuwa umeokoa? Mshene wacheni. Unaelewana? Mshene na Kiswahili edaka bla. Mshene na Kiswahili inaitwaje?
Masengenyo. Fitina.
Fitina
ama umbea.
Unaitwa umbea. Kuna kitu inaitwa fitina, fitina, husuda na faraka, yani na uzushi. Hazijengi, zinabomoa. Ukiwa kuna mtu ambao umemuona ametoka mbali, unataka kumrejesha, muende. Wachana na fitina. Unajua kama pale Nakuru niliona kanisa mzima imesabaratishwa kwa sababu ya fitina. Ni tornado, sijui tulienda sijui wapi tukapata sijui nini. Sasa nikashindwa, tornado ni Biblia gani? Andiko gani kwa Biblia? Kuna nani ako na Biblia hapa imeandikwa tornado? Kuna mtu ana Biblia hapa imeandikwa tornado? Roho ya unabii kuna mahali imeandikwa nyongeza?
Hakuna.
Kuna andiko lolote linaitwa dasha?
Hakuna.
Sasa mimi ni nani katika mambo ya Mungu? Wakati mimi ni mjumbe tu.
Unaona? Sasa kanisa mzima ikasabaratishwa, wakarudi Misri. Sasa hawaelewi ni wapi, ni wapi, wanatapatapa. Unasikia ati sasa unaona hawa watu wanasema tunabatiza kwa jina la Yesu. Mimi mwenyewe nashuhudia hao hao. Hapana, si jina la Yesu. Sasa wameenda huko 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 kwa hao wanabatiza kwa jina la Yesu, maana wamekosa kwa kwenda. Wakitaka wafanye makambi, hawangeweza kufanya peke yao. Sasa ilibidi waende wakatafute hao hao ambao walikuwa wanajua kwamba hawako katika kweli, lakini kwa sababu hawataki kuonyesha hawako kwa kweli, wakaungana na wao katika meza moja, kwa sababu hawana kwa kweli.
Kweli. Kwa kwenda.
Musifike hapo ndugu zangu. Sisi safari yenye hii tunaenda katika safari ya imani na tutamaliza mwendo. Hebu sema no retreat no surrender.
No retreat, no surrender.
No retreat no surrender. Basi hiyo isikutoke kwa kichwa. Msomaji soma sasa tuendelee.
Inasema hivi: wengi wanaodai kuwa Wakristo wanamsaidia mjaribu kunyakua mbegu za kweli kutoka katika mioyo mingine.
Inasemaje? Twende.
Wengi wanaosikiliza mahubiri ya neno la Mungu
Wale wanaosikiliza mahubiri ya neno la Mungu,
huifanya kuwa somo la kukosolewa nyumbani
wewe umekuja hapa sasa hivi nimehubiri, alafu mkienda kufika kwa nyumba mnaanza tena kuogelea haya mahubiri kwa nyumba na watoto.
kabisa.
Uliona dasha wewe? Uliona yule vile ako na kiburi? Unaanza sasa kukosoa.
Inasema Wanakaa katika hukumu juu ya mahubiri kama wangefanya kwa maneno ya mhadhiri au mzungumzaji wa kisiasa.
Inasemaje? Ndio. Twende.
Ujumbe unaopaswa kuzingatiwa kuwa ni neno la Bwana
Ujumbe ambao unafaa kuzingatiwa kuwa ni neno la Bwana
unakazwa kwa maneno madogo madogo au ya kejeli.
unaanza kukejeliwa tu. Ni ujumbe wa kweli kabisa, lakini kwa sababu ya yule mjumbe hakubariki kwa hiyo nyumba, wanaukalia chini na kuukejeli. Endelea.
Tabia, nia na matendo ya mhudumu na mwenendo wa washiriki wenzake wa kanisa hujadiliwa huru, hukumu kali hutamkwa.
Ndio. Hukumu kali hufanyaje?
Hutamkwa.
Hukumu kali hutamu.
Hutamkwa.
Twende.
Masengenyo au kashifa hurudiwa, na hili katika kusikilizwa kwa wale ambao hawajaongoka.
Masengenyo Ndio.
Mara nyingi mambo haya
Mara mingi mambo haya
yanasemwa na wazazi
yanasemwa na wazazi
katika masikio ya watoto wao wenyewe. Hivyo basi, heshima kwa mitume wa Mwenyezi Mungu na uchaji kwa ujumbe wao, na wengi wanafundisha kulichukia kirahisi neno lenyewe la Mungu.
Hivyo basi, ndio, ndio. Unaona, neno la Mungu linafanywa tu la kiholela kwa sababu ya mambo ambayo hayana mwelekeo. Sasa ujumbe wangu wa leo ni ya kwamba wana matengenezo lazima tuungane kwa umoja usio na unafiki na tupendane kwa upendo wa kweli.
Wa kweli.
Kama kuna mtu hapa anajua hanipendi, tafadhali yeah? Unitafute mahali hapa kando tukubaliane na uniambie nilikufanyia nini kuja hapa kando.
Mwalimu, kuna point hapa.
Aha, soma chini.
46 moja nasema hivyo katika nyumba za wanaojiita Wakristo,
Ndio. Nyumba za watu ambao wanajiita Wakristo, vijana wengi
vijana wengi wameelimishwa kuwa makafiri,
wameelimishwa kuwa makafiri.
na wazazi wanahoji kwa nini watoto wao hawapendezwi sana na Injili, na wako tayari kutilia shaka ukweli wa Biblia.
Ndio, kwa sababu ya vile walivyokaa kuogelea wahubiri, kumbe hatari ikawa kwao, watoto wao wakabaki kuwa makafiri.
Wahubiri.
Heshimu mjumbe kama ana ujumbe.
Amina.
Ukiona mtu ana ujumbe, hauwezi kukosoa ujumbe wake, wachana na yeye. Nimekueleza mapema. Kile kitaweza kufanya uogelee mjumbe ni wakati utakapojua hana ujumbe wa kweli, muongee.
Wa kweli,
Lakini kama ukosoi ujumbe, achana huyo
huyo mtu,
achana huyo mtu, achana huyo mtu, acha kwenda kumkalia vikao. Wewe kama una haja naye, tafuta yeye, ongeeni. Sasa ndugu zangu, leo ni siku ya kufunga makambi na tunatoka kwa barabara tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Tunaomba tufanye kazi hii ya Mungu katika nguvu mpya. Ni watu wangapi ambao wako hapa kwenye hii hema wanasema ya kwamba mimi Nimesamehe, nimesahau na nitafocus na huduma. Hiyo ni mikono ina ukweli kabisa. Hiyo mikono ina uhakika kabisa. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya makambi ya hapa Nairobi katika Athi River. Tumekusanyika hapa Bwana katika umoja wa wana matengenezo. Tumeacha madhehebu ambaye ameharibu uelewa wako namna ulivyojidhihirisha kwenye mitume na manabii. Tumetoka kwenye madhehebu ambaye ameingiza Mungu wa uongo wa utatu. Tumetoka kwenye madhehebu yaliyokataa ukweli na kuingiza uongo, ili tuweze kurudi katika kweli na katika njia zako. Kwenye tunaendelea, tunaelekea katika vita na mapambano. Tunaomba Bwana utujalie mapambano haya tuweze kupambana katika kweli, katika umoja. Shetani ambaye anataka kuleta fitina miongoni mwetu, Bwana tunamkemea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba utupe upendo wa udugu ambao ulikuwa katika makanisa ya zamani ya mitume. Kila mmoja ajue ya kwamba chochote alicho nacho ni chake na ndugu yake. Tubariki na baraka za mbinguni, bariki kazi ya mikono yetu. Zaidi ya yote Bwana, utuandae kwa ajili ya uzima wa milele, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina, amina. Mungu awabariki sana. Asanteni na muwe na sabato njema.
Nawe pia.
Tunajiandaa kwa sababu ya zaka na sadaka. Hebu mashamanzi mahali mlipo msimame, tuwe na ombi la pekee kwa sababu ya kukusanya zaka na sadaka. Mashamanzi, simameni mahali mlipo, deacons, wale ambao mnahusika na katika ukusanyaji wa sadaka. Tuombe. Wako wapi? Mko tayari? Hebu tuweze kuomba kwa sababu ya hiyo. Baba na Muumba wetu ishie mahali pa juu mbinguni, tumeanza kukusanya zaka na sadaka. Baba wetu wa mbinguni, tunajua ya kwamba zaka inaenda kufanya kazi ya pekee ya kuokoa mioyo. Baba wetu, italia wakati huu ikiwa masiringi, lakini kuna wakati italia ikiwa mioyo ambayo iliyookolewa kutoka gizani. Baba wetu, wabariki wale wanatoa saa hizi, bariki mifuko ambao itakutolea. Huenda kuna wengine wamekuja wakiwa na moyo wa kutoa lakini hawana. Hebu waandae sabato nyingine nao waweze kujiandaa kutoa. Sifa na utukufu zikurudie mahali ulipo kwenye kiti cha enzi Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Amina.
Naomba watoto waje kwa wimbo wa pekee na wale wa ubatizo, naomba baada ya wimbo kumalizika mkutane hapa nyuma, muje hapa nyuma kama vile tulipanga leo kutakuwa na ubatizo. Hebu tatokea hapa nyuma tuweze kuonana, mnione hapo nyuma tuongee. Asante.
Yes, please. Come over. I'm waiting for us.
Happy Sabbath. Natumai mwaweza kutupata, sivyo? Max kidogo. Sawa, acha
1, 2.
Naomba hivi wenye kukusanya zaka na sandaka mgawanye, mjue sandaka ni ya nani anakusanya na zaka ni kina nani, ni nani anakusanya, ili ujue mahali utaweka zaka yako na sandaka mahali utaweka. Huyu aokote sandaka na yule mwingine wa pande gani? Yule naye ni zaka. Mwangalie hao wawili, sura hiyo na hiyo ingine ni sandaka, ili zaka na sandaka ziweze kugawanyika vizuri.
Okay, tunaenda kuimba wimbo wa Kizungu, wimbo nambari tunaenda kuimba nyimbo kadhaa, natumai tutaweza kubarikiwa.
Sing the wondrous love of Jesus, sing his mercy and his grace. In the mansion bright and blessed, he'll prepare for us a place.
When we all get to heaven,
What a day,
what a day of rejoicing that will be.
When we
When we all see Jesus,
we'll sing and shout the victory.
Shout the victory.
While we walk the pilgrim clouds will overspread the
path, the sky. But when traveling days are over, not a shadow, not a star. When we all get to heaven,
What a day,
what a day of rejoicing that will be.
When we
When we all see Jesus,
we'll sing and shout the victory.
Shout the victory.
Let us then be true and faithful, just in serving every day.
Just one glimpse of evening glory,
With just a love that prepare.
When we all get to heaven,
What a day,
what a day of rejoicing that will be.
When we
When we all see Jesus,
we'll sing and shout the victory.
Shout the victory.
Onward to the prize before us, soon his beauty will behold. Soon the
Pearly gates will open, we shall tread the streets of gold.
When we
When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be.
what a day, When we
When we all see Jesus,
we'll sing and shout the victory.
Shout the victory.
When we all get to heaven, what a day,
What a day of rejoicing that will be.
When we
When we all see Jesus,
we'll sing and shout the victory.
Shout the victory.
When we all get to heaven, what a day,
What a day of rejoicing that will be.
When we When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory,
shout the victory.
Amina.
'Tis so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Oh, how sweet to trust in Jesus, just to trust his cleansing blood, just in simple faith to plant me 'neath the healing cleansing flood. Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove him more and more. Jesus, Jesus, precious oh, for grace to trust him more.
Jesus,
Yes, it's sweet to trust in Jesus, just from sin and self to sin, just from Jesus simply taking life and rest and joy and peace. Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove him more and more.
Jesus, Jesus, precious Jesus,
oh, for grace to trust him more. I'm so glad I learned to trust him, precious Jesus, Savior, friend, and I know that thou art with me, will be with me to the end. Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove him more and more. Jesus.
558839. Asante. Karibu Jairus.
Happy Sabbath, happy day. Ningeomba wale ambao wako mbali kidogo tuweze kukaribiana kwa ajili ya jambo ambalo niko nalo. Ninashukuru sana maana katika makambi haya tumeweza kufundishwa tuwe na umoja na tuwe na unity kati yetu. Sasa niko na jambo ambalo tuko nalo kama sisi wana CBD. Tuko na ndugu yetu mmoja ambaye anafanya harusi tarehe 29 mwezi wa 9, na pia kuna ingine inakaribia ya Johnston Mulama. Sasa hii harusi ambayo iko mbele yetu, ndugu yetu ameweza kulemewa na anahitaji sana msaada. Kwa hivyo kuna grupu ambayo tumeanza kulianzisha kwa ajili ya kuchangisha hizo pesa kwa ajili ya harusi itafanyika hapa Athi River. Kwa hivyo kama ungependa uweze kujiunga kwenye grupu ile, nitakupa namba, na tafadhali, maana vijana wengi wanatamani kufanya harusi lakini hawana uwezo, na tumeona angalau hiyo ndio itakuwa mbinu ambayo tutakuwa tunatumia. Kama kijana wetu anataka kufanya harusi, tunaanzisha group. Kama ni Nairobi mzima, tunaungana, tunamsaidia anafanya harusi kwa urahisi, ili wengi wasifikiria kwamba harusi na matengenezo ni come we stay. Hapana, natumai unafahamu hiyo, si come we stay. Ni lazima kuwe na kufanya harusi ambayo inaonekana na kanisa na pia wazazi wa pande zote mbili. Kwa hivyo kama ungependa kuweza kusaidia ndugu yetu kwa ajili ya harusi, na ningependa huyo kijana kwanza asimame, anaitwa Emmanuel Anunda na mke wake mtarajiwa ambaye anaitwa Emma. Tafadhali kujeni hapa ili umati huu uweze kuwaona. Emma na Anunda, tafadhali kujeni. Emmanuel Anunda na Emma. Nasikia wanasema wanafanana, yaani wameanza kufanana mapema. Haya, huyu ndiye Emmanuel Anunda, ni jirani yangu huko nyumbani sehemu za Western. Huyu ni Emma, anatoka maeneo ya Meru Tigania. So unaona movement hii haina ukabila. So unaona? Kwa hivyo ningependa tuweze kusaidia hawa waweze kufanikisha harusi yao. Kwa hivyo kama ungependa kujiunga kusaidia hawa katika harusi, mambo mengine yote yameisha, mambo na mahari, kila kitu imekamilika, inabakia tu nini? Kukula mchele peke yake. Kwa hivyo kama ungependa kujiunga kwa ajili kusaidia ndugu huyu na dada huyu, tafadhali andika hii namba, na ningependa vijana wote wahusike, maana you are the next victim. Vijana wote tafadhali andika hii namba, hata wazee hata wazee. Na nimesema harusi next ni nani? Isaac Ndeme na nani? Na Johnston Mulama. Hiyo ndio harusi next ya next year hiyo. Hapo hapo inakuja. Ishaivana tayari. Haya, andika 0723. 0723. Bosire, sioni ukiandika ama uko nayo? Asante. 0723. Oh, samahani. Daktari pia next year, nilikuwa nimesahau. Dr. Collins Muchui pia next year. Na Musembi pia. 0723 558839. Sioni vijana wakiandika. 0723 hata ndio hii hapa. 0723 558839. 0723 558839. Hivyo mnaweza enda kukaa. Kwa hivyo hawa ndio wanafanya harusi, na tafadhali vijana wengi wangependa kufanya harusi sana. Niliona hiyo jambo Itasumbua sana. Mfano, nilikuwa napendelea hivi, wazee wote wa makanisa ya Nairobi tuweze kukaa chini, alafu tuseme ikiwa kuna ndugu yetu ambaye angependa kufanya harusi, kila kanisa angalau ihusike, kama ni kutoa 2,000 2,000, kila kanisa maeneo ya Nairobi. Hiyo itasaidia vijana wetu, maana wengi wanashindwa wataanza wapi, na wengi huwa mara mingi wanatuuliza harusi siko na gharama sana. Haina gharama ikiwa tutakuwa hatujaungana pamoja. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza, wacha nimkaribishe Elder Oyugi kwa jambo ambalo akonalo. Asante.
Nafikiria hiyo iko sawa. Kwa hivyo tangazo ni kuwa vijana wasiogope kufanya nini? Eti wasiogope kufanya nini? Kama kanisa tutawashikilia. Wasiogope kuoa. Usikae hivyo. Usikae hivyo muda mrefu sana. Kuna tangazo hapa kutoka kwa Elder wa Reuben, alafu tunaenda lunch. All members to meet behind the tent as we break for lunch. Kwa hivyo huyu ni Elder wa Reuben anasema kwa Reuben Church wakutane hapa nyuma ya tent as we break for lunch. I think mtakuwa na mazungumzo kidogo kwa dakika kama 2-3. Kwa hivyo mshiriki yeyote wa Reuben arudi hapa nyuma tunapoenda for lunch. Tangazo lingine ni kwa all